Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mi niseme ndugu zanguni, asanteni sana waandishi wote mlioitikia wito wangu, kwa sababu tumeita lengo kuzungumza mawili matatu, lakini pia niwajuze lengo haswa la kwa nini nimewaita, kwa sababu mi msanii, lakini msanii bila media ambazo nyinyi zipo hapa si lolote. Ndio maana wasanii tunajuana, sometimes tuna vitu vyetu tunazungumza, msanii fulani bwana sasa hivi media inambania, ndio maana asikiki. Nilikuwa nateta na mwandishi fulani bwana, dogo fulani bwana Yankila sasa hivi alikuwa anatuvimbia sana waandishi. Sasa hivi hatumpi interview. Inawezekana kwa hivyo kweli, kwa sababu msanii bila mwandishi si lolote, japokuwa kipaji bila mwandishi inawezekana pia kikaonekana. Kwa mimi niseme kwanza asante kwa hilo, nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuitikia mwito. Nyie ni mnasababisha sisi tuendelee kuishi. So asanteni media zote zilizokuwa hapa. Lakini lengo la kuwaita ni kuwapa taarifa au kuwaambia, kwa sababu sisi tunafanya sanaa, wasanii, lengo ni sio tu kwa maarufu alafu nothing. Lengo kwa umaarufu na umaarufu kuingizia faida, kwa sababu vipaji anatupa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatupa vipaji. Kwa hiyo kipaji chako unachopewa usipokitumia ipasavyo, unakuwa pia unamuuzi Mwenyezi Mungu alikupa hicho kipaji. Kwa maana hata wazazi wetu wanatusomesha sisi, imani tuje kuwasaidia baadaye. Yaani huo ni ukweli. Hasa sisi maskini. Kwa hiyo lengo la kuwa hapa ni wajuze taarifa nzuri kwangu mimi, kwa hii cabinet ambayo iko mbele, lakini pia hata kununyie pia, kwa sababu hichi kitu ambacho naenda kukizungumza hapa kinatulenga sisi wahusika, nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, na hata ambao sio Watanzania pia. Lengo la kuita hapa kwanza kuambia kwamba mkali wenu rasmi naenda kuwa balozi wa Emajto Auto Garage. Emajto Auto Garage ni garage ya muda mrefu kidogo, kama unavyoona hapo ina miaka 5 tangu aanze kufanya kazi yake. Tukizungumzia garage, manake kama mtu anaweza akachukulia kitu fulani cha kawaida tu, hapa kama tunamzungumzia dalali, lakini inaweza kuwa dalali wana hela nyingi kuliko sisi wasanii, kwa sababu kila siku tunatafuta nyumba, kila siku tunanunua nyumba. Ndio mfano mzuri wa garage. Kazi ya garage inaweza kuwa wafanyakazi wake wakawa wako smart, ya hapa sasa ndo tumependeza yani hapa, lakini inaweza kuwa na hela kuliko hata sisi wasanii, kuliko hata wafanyakazi wengine wafanya kazi serikalini, kwa sababu tukizungumzia garage tuna swala zima la magari hapa, na ukiangalia katika utajiri wa mtu wa kawaida, akipata usafiri manake gari, akipata sehemu ya kulala, akipata na sehemu ya kujiingizia hela kila siku, huo ni utajiri tosha. Kwa hiyo tukizungumzia garage ni sehemu ambako kunafanyika matengenezo ya magari. So ili uwe hapa lazima lese uwe na gari au uwe na mtu ambaye anajua gari. Na najua bwana, mtu ukimiliki gari unakuwa una hadhi fulani. Huo ni ukweli ambao haufichiki. Kwa hiyo tunapozungumzia garage sio kitu kidogo. Mimi nimekaa garage hapa Emajto zaidi ya mwaka sasa. Nilikuwa naangalia najifunza vitu, naangalia hii maana ndugu yangu bwana mkali gorofa ile mbea umepata wapi hela? Hii naona hii kumbe kitu kikubwa. Hivi na hivi nikaona nikajifunza vitu vingi sana, kwa sababu baada ya maisha ya kisanii lazima na maisha mengine maana yake. So nimeita hapa lengo rasmi ni kuambia alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimekuwa official ambassador wa Emajto Garage, ambayo hapa sijataka kusema tuende Serena Hotel. Mkurugenzi angeweza kutupeleka Serena Hotel, lakini sema tufanyie hapa hapa, imebidi tuone mazingira yetu, hata nyinyi ambao mnaenda kuwapa taarifa watu wengine wajue garage yetu iko sehemu gani, mazingira yake yakoje. Hapa ndo garage kwetu inaitwa Emajto Auto Garage. Ni garage ambayo inahusika na service mbalimbali za magari. Kupiga rangi. Bwana, kama una gari yako yoyote ile, kuipiga rangi basi hapa ndo Muhimbili ya magari. Mimi napenda kuita Muhimbili kwa sababu na mfano dhahiri na nitaonyesha pia mfano. Kupiga rangi sijui gari yoyote. Unaona hapa mfano ya sijui yoyote kupiga rangi, kisha kupiga rangi gari kama imepata mzinga wowote, imebondeka bodi, sijui imeharibika nyanga nyanga. Bwana, ukija hapa ndani ya siku moja, siku mbili, siku tatu, basi kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo wenye magari na hapa msoko na magari pia, kama mko sawa pia mnakuja hapa mnatibiwa vizuri kiukweli kabisa. Niwathibitisha gereji ziko nyingi sana, zina majina makubwa, lakini huduma yake yani kama wanawake wengi wanaonekana wazuri kwa sababu wana majina maarufu, sio kina nani kina, lakini sisi tunaona wanawake ambao sio maarufu lakini zaidi wazuri kuliko wao wengine. Kwa hiyo kama hapa gereji, manake gereji inaweza kuwa sio maarufu sana, lakini huduma zinazopatikana hapa ni huduma za uhakika sana.
Hiyo kwa ufupi. Kwa hiyo niwaambie tu kama kuna mtu yote ana gari yake, ana kitu chochote kinahusiana na gereji, basi asiende kwingine kokote, hapa aje hapa Emajto, na mimi atakuja kuniita baadaye, bwana mkali wenu mwanangu, da pale hatari mwanangu, una demu? Naambia nina mke na kuongezea zawadi. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu kwa maswali lolote, swali lolote lile. Nataka kujua ametumia gharama gani hivi na hivi sijui, lakini ni kwa ufupi tu niseme ni gharama affordable kwa kila Mtanzania, ni gharama nafuu sana kwa sababu mimi sina maisha makubwa hivyo, ni maisha tu ya kawaida ya Mtanzania tu ambaye anaishi dola chini ya $1. Kwa hiyo ni kitu ambacho kijana gari lolote yani hapa kuna kali yake mkurugenzi anasema hatukatai nini?
Hatukatai mteja.
Yani hatukatai mteja. Kwa hiyo yote atakayekuja kutokana na lakini pia gharama ya gari inakuja kutokana na gari imekuja kuja vipi. Mfano mzuri labda Roja yule demu wako wa Sinza gari yake ile Passo ilivyo vile yani, tofauti labda let's say na Jema labda demu wake anakaa Masaki gari yake atakavyokuja. Uandishi tofauti. Kwa hiyo sasa nikwambia bwana hii bwana 500,000 mfano. Lakini akumbe 500,000 kwa gari ndugu yangu limeharibika, bampa halifanyi kazi, fundi umeme besi inabidi afanye vitu vyake, tutakuwa tunaongopeana. Lakini gharama za bei tunatajiana kutokana na gari itakavyokuja. Another question and I, bro.
Katika maelezo yenu mmesema kwamba hamkatai ofa, kwamba mteja atavokuja, kwamba mlivyoulizwa bei mkasema kwamba hamkatai mteja anavokuja, kwamba ina maana kama mteja akileta bei, akileta gari yake na akawa na hela ndogo, pia atapewa huduma kutokana na hela aliyoleta, au huduma yenu itakuwa bora japokuwa itakuwa kwa hela kwa kosti ndogo.
Yeah. Kama alivyosema mkurugenzi, hatukatai mteja, lakini pia mteja naye utakuwa kama uko sawa kiakili, kama gari yako imebondeka nyanga nyanga afu kuja na 50,000 eti nitengenezeni, kwa sababu mimi naamini mtu mwenye gari akiwa gari yake limeharibika, anavyotoka huko anavyokuja gereji, anajua kabisa, yani lazima akadirie bwana, ile kwa hivi mimi nahisi kiasi fulani hiki bila kiasi fulani. Kwa hiyo lakini pia niseme tu mteja atakapokuja na kiasi chake hatuwezi tukamkataa. Alikuwa akaja na kiasi kidogo, tukampa ushauri wa kufanya kile kutokana na kile kiasi chake kidogo, akajikuta anaridhika kwa 100% na akasema da, kwa nini nimechelewa kuja? Kwa hiyo mteja hata akija let's say na 100,000 au akija na 70,000 kutokana na tatizo lake, inaweza tukampa ushauri akaona ile 70,000 nyingi sana. Inaweza kuwa kumbe tatizo lake ni la shilingi 50,000, alafu kusema 50,000 sijui nyingi au ndogo. Kwa hiyo akija mteja inaweza kuwa tukampa huduma, lakini pia kama kiwango chake cha pesa akitoshi kupata ile huduma ambayo anahitaji yeye, inaweza kuwa tukampa ushauri ambao utafanya ajisikie vizuri sana kuliko hata ile hela alikuwa anakuja nayo. Yeah. Question.
Sasa kwa maana hiyo okay. Gereji ziko nyingi sana Tanzania na unajua hilo. Na umesema kuna gereji zina majina makubwa pia wafanyakazi wanaenda wana experience na vitu kama hivyo.
Yeah, najua. Yeah.
Umezungumzia gereji ya kwenu, umeisifia sana. Mtu ambaye anakuangalia anaweza kawa anajiuliza nini ambacho mnaofa cha tofauti, rangi kwamba labda
Hilo utofauti maki mimi pia nikifika hapo naona kabisa hata nakujaga mara kibao naona mtu ambaye analeta gari anakuja anamleta rafiki yake, madam mwanangu pale kwa tofauti.
wewe unahisi ni tofauti ni nini?
Mimi binafsi nahisi labda kwenye rangi, ubora wa rangi, kwa sababu watu ambao wanajua gari kuna utofauti wa rangi. Manake labda niseme kuna kitu artificial na natural labda, au kuna fake na kuna original. Kwa hiyo inaweza kuwa hapa rangi original, japokuwa sina experience hivi, labda swali anijibie mkurugenzi kutokana na swali ndugu yangu. Ukasoma maana kwa swali zito kidogo.
Bwana ndugu mwandishi, yani kwa Emajto ni kutoe wasiwasi kabisa. Emajto tunafanya vitu vya tofauti, japo hatupo kwenye media, tumeamua kuingia sasa. Vipo vya tofauti ambavyo Tanzania nikisema, yani tupo sisi Emajto tu peke yake, kwa sababu tuna mashine ambayo ukiambiwa zunguka magereji hamna. Tuna mashine tunapima gari yako tujue kuwa hii gari inahitaji rangi au inahitaji polish. Kwa hiyo inaweza kukuta rangi haijachoka, ila kwa kutokana na uchafu tu na masabuni yanayooshewa mtu anaipandikiza tu rangi. Kwa hiyo sisi tunapima kwanza, tunakwambia inahitaji polish, alafu kuna kitu kinachoitwa clear coat, yani tunakizunguka clear coat. Rangi yako ile ile inatumika, rangi yako ile ile, ila tunapiga kitu chetu tu kinaitwa clear coat. Ikizunguka hiyo clear, gari inakuwa mpya. Na ndio kitu ambacho Emajto wanachokifanya. Yaani wanafanya vitu vya tofauti tofauti na wengine. Hakuna gereji inayopima rangi, hakuna gereji ambayo inaosema inapiga clear coat, hakuna. Ni Emajto peke yake. Na Emajto inatumia rangi bora.
Haitumii rangi za mtaani, si rangi za kuokota okota, inatumia rangi za Caps na Maximea ambao ni rangi ya gharama, na rangi hizo zikipigwa unapewa guarantee ambayo tayari ya kuweza kukaa gari yako. Ikisumbua unaleta Imaji, unarudishiwa pesa yako na gari yako inarudiwa. Kwa hiyo tumeshafanya hivyo na tukajihakikishia, ndio maana tumekaa muda mrefu bila kuja katika media. Lakini alivyokuja mkali wao aliona vitu akasema, mna uwezo wa kufanya hiki, mbona hivi vitu hamna? Mbona hivi sehemu nyingine hamna? Na sisi wenyewe kwa maana tunajiamini. Mimi siku zote sijawahi kushinda.
Na hapo hapo niseme kwenye swala la clear coat hapo. Umeona bwana? Nilichokizungumza kile kitu ambao nisema mfano mzuri, labda mtu katoka huko kaleta gari gereji kwa sababu ya kupigwa rangi. Hawa jamaa amesema kwamba yaweza kuwa kumbe rangi yako ikawa mzuri tu, ila wewe ukahisi kama inahitaji gari irudie kupigwa rangi. Lakini jamaa akasema tunapima kwanza rangi na kuona. So gari gani ambayo mtu umeleta hela upige gari rangi afu utakataa hela. Watu watachukua hela watapiga rangi, kumbe yaweza kuwa ile rangi ilikuwa haina haja ya kupigwa tena rangi kwa muda huo. Ilikuwa ina haja tu ya kupiga clear coat na kupimwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni utofauti mmoja wapo kwamba bwana hii bwana gari sio ya kupigwa rangi, ni ya kuchekiwa tu, ni kupigwa clear coat sio na nini hivyo. Kwa hiyo pia ni utofauti mmoja wapo. Swali lingine la kisomi kama lile. Kwa hiyo mimi naamini hakuna mtu mwenye swali hapo. Basi sasa mimi naamini kwa hilo basi ndugu zanguni, kwa kuna makeki, kuna mashampeni, lakini kwa waliofunga inshallah pia kuna iftari kidogo hapo. Leta keki bwana waone ndugu zanguni. Miaka 5. Hiyo keki ni kwa sababu ya miaka 5 bwana Imaji tu ndugu zanguni.
Fungua keki hiyo.